Upendo mchukuoko, upendo mchukuoko, komshika ipokanyi, komshika ipokanyi.
Kabila la Wachaga ni miongoni mwa makabila yenye utani miongoni mwao na makabila jirani yao. Neno la utani kwa Wachaga kwa asili lilikuwa linahusisha maneno kama vile shitalue, irumana na inyere, ambayo inaaminika kuwa kwa sasa ndani ya Kichaga maneno haya yameshapotea. Kwa Wachaga kwa sasa neno linalomaanisha utani ni kitalue na wingi wake ni shitalue, ikiwa ni asili ya neno taluo ambalo linamaanisha utani.
Komshika ipokanyi, komshika mrando kulya.
Kwa hawa jamaa utani umegawanyika katika namna kadhaa. Kwanza, utani wa ndani ya familia, utani wa koo na koo, utani wa chifu na chifu, na utani baina ya watu wengineo. Mfano, watu dhidi ya wezi, kati ya watajiri na maskini, utani katika ngoma na utani misibani. Kwa utani katika familia upo baina ya dada na mke wa kaka yake, ni wifi na wifie. Binti aliolewa huwa ni mgeni kwenye hii familia mpya, kwa hiyo yeye huwa anapewa rafiki yake wa karibu ambaye ni dada wa bwana harusi. Dada wa bwana harusi anaitwa Moli na bibi harusi kwa wifie yake anaitwa Mpora, yani Moli na Mpora. Kwa Wachaga, bibi harusi ambaye ameolewa na hana utani na wifi zake, huyo hutambulika kama ni binti ambaye ameshindwa kutimiza wajibu wake ipasavyo. Huyu huonekana kuwa wa kupewa talaka tu.
Always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hapa kuna sentensi nyingi za utani ambazo zinamaanisha tayari huyu umeshanipikia chakula. Yani wifi anasimama katika upande ule wa kaka yake, anamuuliza mke wangu, umeshanipikia chakula? Ikiwa ni utani. Utani huu ukifika pahala hadi bibi harusi umjibu wifi yake kuwa unadai chakula, mbona haujaleta pesa za chakula hicho? Tambua kuwa hapa utani unakuwa umepamba moto.
Kapomshi kingiwi ya mbonyi hahai shimbonyi.
Nashicha
Kingyongo ya mbonyi tsakanyi wana wawecha.
yembe
Ngaenda ngumai lukarisane sengama.
aikansa changilikili yakanyi nakopo
Nakopomai yurambe uende kinalu.
cha mleu siasa ngilenya na luikanginenza
Ahai aulalu.
cha siasa ngende urasisi nayo ya chingi Williamu
Aikamshi kinuka ngienda nakopomai.
nakopombe
Kapomshi kingiwi ya mbonyi ahai shimbonyi.
nashicha
Engyongo ya mbonyi tsakanyi wana wawecha.
Yembe
Kaenda ngumai lukarisane sengama.
aikansa changilikili akanyi na kopo
Nakopomai nyurambe uende kinalu.
cha mleu siasa ngilenya na luikanginanza
Ahaya ulalu.
cha siasa ngende urasisi nayo ya Chingi Williamu
Aikamshikinuka ngienda nakopomai.
na kopombe.
Pia upo utani baina ya mama na bwana harusi na bibi harusi mwenyewe. Hapa nia ya utani ni kumpa nafasi bibi harusi kujua kuwa sasa amepata mama mwingine wa kweli kama mama yake mzazi na kule alipotoka, yani alipozaliwa. Hapo husaidia bibi harusi kuishi vizuri katika makazi mapya. Mama huyu anaweza kusema kuwa mmeniletea bibi harusi ambaye hanipendi, hata mimi mama yake niliyemzaa, akimaanisha kwamba yani mke wa mtoto wake hampendi. Maneno haya huwa ni makali sana, lakini bibi harusi anaweza akajibu atakavyo, kama vile wewe umpendi mke wa mtoto wako. Utani huu husaidia sana kuweza kuishi vizuri kwa pamoja bila migogoro, kwani wakati mwingine hata jambo zito husemwa kwa utani, lakini ujumbe huwa umefika kwa wepesi. Pia Wachaga wana utani baina ya mke na mke wa mjomba na mtoto wa dada. Mke wa mjomba na mtoto wa dada pale huwa wanakuwa na utani. Hapa inaweza kuzungumzwa maneno mengi sana. Binti anaweza akasema kwamba we mke wa mjomba labda ni mchoyo, anazungumza kwa Kichaga, lakini kwa hayo maneno yanatumika kama vile kujenga, yanaweza kujenga ujirani wa mke wa mjomba na mtoto yule wa dada wa kaka. Utani mwingine ni baina ya mpwa, anaweza akapika pombe kwa wajomba zake, akawaandalia pombe hiyo vizuri ya mbege. Wakati wanakunywa anaweza kusema maneno kwa kuambia wajomba, karibuni, hapa ni kwenu, mje tu mnywe pombe kwa amani kabisa. Pia kuna utani baina katika ngoma za asili za Kichaga, hasa ni kwa vijana. Huwa una wakati kunakuwa na ngoma ambayo inawakutanisha vijana wa kike kwa wa kiume. Hapa mtu anaweza akapokonywa mpenzi wake na mtu mwingine na kuondoka naye kwa nguvu. Katika ngoma hii matusi na ugomvi ni jambo la kawaida na hakuna kushtaki popote. Kwa binti anaweza akachukuliwa pale wakakimbia naye, na baadaye wazazi wakajulishwa kwamba binti yenu yuko katika ukoo fulani, na hiyo ndio ikawa ndoa ya moja kwa moja. Katika hili wapo ndugu wengi waliozaliwa kwa namna hii katika kabila la Uchaga, katika kabila la Wachaga. Ni jambo la kawaida, hiyo ni mila kwamba watu wanaenda kwenye ngoma, ngoma inaanzishwa pale, inachezwa usiku, mtu anachukuliwa binti, watu wanaondoka naye, kesho yake ndio kisha kuwa mke huyo moja kwa moja. Katika ngoma hii maneno ya dharau na vijembe hutamkwa dhidi ya mwanaume labda ambaye yuko na huyo mpenzi ambaye watu wanakusudia kumtorosha. Kwa hiyo yanazungumzwa maneno mengi ya kebei, ya dharau, ya kumdumisha yule mtu labda au ule upande ambapo wanataka kumtorosha yule binti.
Koko ya mdumeku umwilikile necha bandetane kuro nore ombiao rika laulalu liwicho nakamu leke ilikilira mndupo sile wala muichi rika laulalu liwicho nakamu leke ilikila mndupo sile wala muichi nyikiwicho nyikiwicho nanyirenyita nakuro nyikiwicho nyikiwicho renyita nakuro nyikiwicho nyikiwicho renyita nakuro Nyikiwicho nyikiwicho renyitana kuro. Koko ya mdumeku mwili kilenecha ulande tane kuro nore ombiao. Kiwicho nyikiwicho renyitana kuro nyikiwicho nyikiwicho renyitana kuro. Rika leulalu liwicho nakamu leke ilikila mndu sile wala muiji.
Wachaga pia wana utani katika koo zao. Hapa msikilizaji wangu natanguliza maneno ya Shakumsi Matusi. Kuna maneno mengi ya makali yanatoka. Mfano, ukoo wa Makundi unatazamwa kama ukoo ambao haukuwahi kupigana vita vyovyote vile, kwamba ni ukoo ambao goigoi. Kazi kubwa ya ukoo wa Makundi yenyewe wanasema hao walikuwa ni wafua vyuma tu. Wao ni kazi zao zote zinahusiana na mambo ya nyundo, ukoo wa Makundi. Ukoo wa Makundi pia unaitwa ukoo wa Kiria. Kiria ni wale watu wanaoshughulika na habari na kazi za mikono, nyundo. Pia wakipewa jina lingine linaitwa Ngache. Ukoo wa Minja, hawa wanatazamwa kuwa ni wachawi sana, ni walozi. Kwa Minja leo unaweza kusema ni, lakini zamani walikuwa wanatazama kwa ukoo wa Minja ni kabili, ni ukoo ambao wa wale wachawi. Pia unaitwa Mkominja, Minja ama Mkominja, yani inaongezewa ile MKO, yani Mkominja, manake wale ni wachawi. Ukoo mwingine unaitwa ukoo wa Mrema. Hawa wanatazama kuwa ni watu wenye sauti kubwa kubwa zenye mikwaruzo, sauti zenye mikwaruzo, huku kukiwa na utani baina ya chifu na chifu. Jambo hili ni matokeo ya machifu, yani chifu Kichaga huyu anaweza kaa na utani na chifu mwingine. Kwa hiyo nao ni aina ya utani katika makabila hili la Wachaga. Utani wa mwanzo ulikuwa ni baina ya chifu wa Mamba na chifu wa Marangu. Kwa Wachaga wa Mamba mara zote wao wapo mashariki mwa Marangu, na huwa watu watazama watu wa Mamba kila wanapopita kwenda Marangu. Sasa hawa wa Mamba wanapopita kwa Marangu huwa wanasema kuwa wanatania kwamba hawa ni magoigoi, na saa zingine huwa wanawatania kwamba nyie chifu wenu nyie ana mabusha, chifu wenu nyie ana matende. Kwa ni aina ya utani. Kwa utani wa Wachaga upo pia kwa makabila mengine, mathalani Wapare na kwa Wachaga wa Vunjo, Wachaga wa Mwika, Wachaga wa Mamba na Wachaga wa Mamarangu. Kwa hao wote wanataniana na ndugu zao wa Wapare. Hawa wanatazama Wapare kwa namna nyingi. Mpare akiwaona hawa huwa wanawatania kwa dharau, kwa mavazi yao na vitu vingine. Kwa kifupi, hao ndio Wachaga na utani miongoni mwao wenyewe, lakini na utani na makabila mengine.
Yananiadhibu, pendo lanipata bumie, nawe huwezi kujua dada, wanidhiri bure bure, penzi wangu nihurumie, naumia mazoea yananiadhibu. Na ukweli ninajisemea, nimehofu yangu halitabani, wanizidi bure bure penzi, yana nakwambia nihurumie. Na ukweli ninajisemea, nimehofu yangu halitabani, wanizidi bure bure penzi, yana nakwambia nihurumie. Na ukweli ninajisemea, nimehofu yangu halitabani, wanizidi bure bure penzi, yana nakwambia nihurumie. Na ukweli ninajisemea, nimehofu
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Mwanakwetu huwa ninawapenda sana Wachaga kwa sababu nyingi. Kwanza ni kabila lenye elimu nzuri ya uraia kabla ya Tanganyika huru. Wengi wanadhani kwamba Wachaga huo elimu ya uraia wameijua baada ya uhuru wa Tanganyika. Hata kabla ya uhuru wa Tanganyika hawa elimu ile ya uraia wanayo muda mrefu. Lakini pia Mwanakwetu ninawapenda Wachaga kwa sababu ya pili. Sababu ya pili ni Septemba 18 mwaka 1974, mama yangu mzazi Doris Hezoni Mlemeta alipokuwa anakwenda kujifungua kituo cha afya cha Mlali, baba yangu mzazi Mwalimu Francis Makwega alisindikizwa kwenda kukodi gari na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Makundi. Waliambatana na pia walienda naye kwa mguu huyu mpaka kituo cha afya cha Mlali. Kwa baadaye walipompeleka mama yangu, baadaye mama yangu akajifungua. Kwa mzee wangu ananiambia kwamba huyu Mr. Makundi, Mwalimu Makundi alikuwa ni Mchaga mmoja anakunywa sana pombe, lakini alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye utu. Japokuwa alikuwa anakunywa pombe sana, lakini alikuwa ni mwalimu mwema katika shule ya msingi Tambi ambapo walikuwa wakifanya kazi. Kwa alikuwa ni mtu mwema sana. Kwa mimi Mwanakwetu ninawapenda Wachaga kwa sababu hizo mbili.
Bure bure penzi anakwambia nihurumie, na ukweli ninajisemea, nimeofu yangu
Mwanakwetu upo? Makala haya yametayarishwa leo hii na Mwanakwetu kwa sababu hizo mbili za kuwapenda Wachaga. Mwanakwetu upo? Je, makala haya ni yahitaji utani wa wifi na wifie Uchagani? Utani wa bibi harusi na mkwewe Uchagani? Au kwa nini Mwanakwetu ametayarisha makala haya? Au kwa nini Mwanakwetu ninawapenda Wachaga? Mwanakwetu anachagua, anawapenda Wachaga.
Eh? Kora mikora koza oyo eza grande causerie. Oyebi ke bosekisanga likopa na bino eza pepele, eza léger, elemba bino moko boyeba. Aza champion, le souverain binadamu, bobanga te, nazali cha muntu cha muntu, cha Nzambi cha Nzambi. Waya waya
Ata balobi se pamba, bamalanda ngombe bakolanda, bamalanda so bakolanda so, oyebi bakomi kokosa, il commence à dire n'importe quoi, la vérité a triomphé.
DH. Biso tozali Christophe Muzungu, Adam Bombole, Costa Omari, Mutombo Dikembe, Commandant Raus.
Jina langu ni Adeladius Makwega. Kwa leo niishi hapo na kutakia siku njema.
Oyo ezali motambo ekangi nzoko, esengi moto na moto akata eteni na ye. Le grand maître Etienne Mundele, millionnaire, Fondation Mundele, Astiondo. Arrive Menga, héros dans l'ombre, éclipse solaire, Alino Matabisi, le grand sage, le vieux loup Eman Lusambo. Ah, le grand saoudien Adam Bombole, l'homme qui affronte la conjoncture. Ah, président Dominique Kabengele, Banakinia propre, Willy et Max Bomolo, Yatedi.
Patrick Bologna, 8e merveille, Le Vrai Massé, la Champs-Élysées.
Mwadi weyo, mwadi weyo,
Hey. Dadem Poko Masaya.
mwadi abaluma.
Papi Tombala, le roi de Samunda.
Mwana bwibi ni mwana busolu, kababu bakumona ngana lelwe.
Fulgence Kabungu.
Mwana bwibi ni mwana busolu, kababu bakumona ngana lelwe.
Shabana Wanye, Kaskinto Wanyo, Titi Mulato, Sambwila Wanyo,
Chondo chibila, achondo chibila, chondo chibila, achondo chibila. Waka kibuja ko kibabu subakuna kwenda chileke tete lwa kutusomba ebu chibwa chibulu tusomba neba aneba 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 aneba.
Ya Mukolo Nkota, Delphin Ngandou,
Shibimbiana niskena Olympia niseni Oya same ne marti Shiwete nukumen Kanu muninga
Claude Pires.
Kabukulu Badi bashe basha basha Kabukulu Badi bamba Abamba bwaka Kabukulu Badi bashe basha basha Kabukulu.
Un businessman de Paris, Manu Louvaka, Jericho Niké Dorsey, Bruno Matadi. Chamutu, Chamutu, Kora Mikora, oyo ezali grande causerie. Hey! Maître Ficarré, Nyata Toleka, deuxième volume. Un Chamboui Seleviana, le bombardier de Bundes, Fortis Nabwana. Un Monsieur Borel Kosi Kosimanto, le véritable grand prêtre. Un Clam Flanchi, Nzazi, Sinon Nzafuila, comme
Allez, Muchanga, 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 venir éparpiller, et Muchanga. Hey!
Eric Massidi, Pacho Batete.
Nguba byaki bana kotaka ya kabi bana koka. Chaka chaka, chaka chaka yo, chaka chaka, chaka chaka niata, chaka chaka, chaka chaka yo, chaka chaka, chaka chaka niata.
Le grand aigle, maître le Mabé, double one, Bobo Van Damme, le grand Yakuza. États-Unis d'Amérique, Kambaka Musuna, Uju Mwanga, Serge Diangani, Henri Magie, Magouche, champion du Congo.
PDG Ali Papunda Pichon.
Bana Kin, keba soko olakisi Tchaku koloba mokolo mosusu akofinga yo. Omoni makaku ndenge atie te, akasi akóma na bota mutu, akolonga te.